Vigogo wa Kariakoo Simba Sports Club wameonekana kuweza kutia msisitizo kwenye hili swala la kuweza kumsajili kwenye dirisha dogo litakalofunguliwa mnamo tarehe 15 ya mwezi Disemba, ambapo mchezaji Pacome Zouzoua amenasa kwenye rada za timu ya Simba Wekundu wa Msimbazi, na moja kwa moja imeweza kutolewa taarifa hiyo na msemaji Ahmedi Bin Ali kwa kusema kwamba tayari wameshamaliza mazungumzo na klabu ya majirani yani Yanga Africa kwamba Pacome ni mwana Simba, Pacome ni mali ya Simba rasmi, na hivyo ndivyo ambavyo hata mitandaoni sasa hivi inalindima huko. Sasa komenti zimekuwa ni nyingi sana kwa wadau pamoja na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wengine wakidai kwamba Pacome ni miongoni mwa wachezaji mahiri zaidi na mchezaji ambaye kama atatua pale Wekundu wa Msimbazi Simba mapema itakuwa ni jambo la msingi sana kwa kufanya marekebisho zaidi ya matokeo katika klabu hiyo. Ikumbukwe mchezaji huyu Pacome ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri mno sasa hivi kwenye kiwanda cha soka cha nyumbani Tanzania. Kila timu imekuwa ikimtamania, sio tu Simba, baadhi ya virabu vya soka vya hapa nyumbani Tanzania kama vile Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns pamoja na timu nyinginezo nyingi ambazo zilishawahi pia kumpandia dau mchezaji Pacome Zouzoua, na ilikuwa ikidaiwa kwamba Pacome hajaongeza bado ule mkataba wake ambao uliweza kusainiwa. Na hii yote ilitokana na jinsi ambavyo timu mbalimbali zilikuwa zikileta madau yake makubwa makubwa ambayo yalikuwa yakimtamanisha mchezaji huyu Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua binafsi yeye mwenyewe hatujaona bado kufunguka ama kuongea lolote katika hili, lakini tunasubiri kauli rasmi kutoka kwa timu ya Young Africans pamoja na yeye mwenyewe binafsi Pacome Zouzoua, tuone ni kipi cha kweli kati ya haya ambayo yanazungumzwa sasa hivi, na kila mmoja amekuwa akisubiri kwa hamu kuona jinsi ambavyo Pacome atakavyotua klabuni Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi nikukumbushe kwa yeye ambaye ndiyo kwanza unajiunga na channel yetu hii, basi tumia muda huu kuweza kusubscribe hapo chini, yani uguse alama mbili za kengele, lakini pia usisahau kuacha maoni yako hapo chini kwa yale yote ambayo unaona yatakuwa ni ya maana na yanafaa. Mimi nikukumbushe tu hapa ni Bongo Matukio TV, sehemu yenye dondoo pekee za michezo na burudani zenye uhakika zaidi na ambazo tunakuletea kwa wakati sahihi ambao wewe shabiki yetu unapaswa uzipate, nasi tunazisogeza bila iyana. Mimi niseme tu tukutane wakati mwingine tena hapa hapa.